Utambulisho wa awali ulitambua viongozi wetu wakuu, lakini ningeomba sana wakurugenzi wa bodi ya benki yetu ya CRDB PLC wasimame ili wajulikane. Naomba mkae. Mheshimiwa Rais, benki yetu imekuwa kubwa. Tuko Tanzania, tuko Burundi, tuko DRC, lakini tuna kampuni zingine za ziada. Naomba nitambue mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya DRC Congo, Dr. Msemwa, asimame na bodi yake ya Congo. Board members Congo, please can you stand up? Hawajui Kiswahili, wanajifunza, wanajua Kifaransa zaidi. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue mwenyekiti wa bodi yetu ya kampuni ya Tanzu ya bima, ndugu Mwaim, asimame na bodi yake ya bima. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue ndugu Martin Warioba, mwenyekiti wa kampuni yetu Tanzu ya CRDB Foundation na bodi yake wasimame. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue sharia bodi yetu ikiongozwa na mwenyekiti wetu ndugu Abdul Mohamed na sharia bodi wasimame. Hii ni Albaraka Banking. Naona Sheikh Isa yupo pale, karibu sana. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue mwenyekiti wa bodi yetu ya CRDB Burundi ndugu Hosea Kashimba na bodi kutoka Burundi wasimame. Asanteni. Mheshimiwa Rais, Tanzania tunapeperusha bendera katika nchi hizi, lakini kuna Watanzania ambao wanafanya kazi hii. Naomba nitambue mkurugenzi mtendaji wa benki yetu Burundi ndugu Siwale akiwa na management ya Burundi wasimame, na wafanyakazi wa Burundi waliopo wasimame. Asante. Mheshimiwa Rais, kwa DRC tumempeleka dada wa Tanzania ndugu Jessica Nyachiro asimame, mkurugenzi wetu wa DRC na management yake ya DRC wasimame. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wetu wa bima Bwana Mzava na timu yako wasimame waonekane. Mheshimiwa Rais, mkurugenzi wetu wa CRDB Foundation ni mama mchapakazi shupavu dada Tuli Esther na management yako wasimame. Mheshimiwa Rais, kwa PLC nasaidiwa na management kubwa, lakini kuna viongozi wakuu watatu. Afisa mkuu uendeshaji Bwana Bruce Mwile asimame. Afisa mkuu uendeshaji biashara Bwana Boma Rabara na afisa mkuu fedha Bwana Fredrick Shenabo wasimame. Lakini wakurugenzi wa idara mbalimbali hapo mlipo msimame. Mheshimiwa Rais, benki yetu imegawanyika katika kanda. Kwa hapa Arusha, meneja wetu wa kanda anaitwa Mr. Cosmas. Naomba usimame na meneja wengine kutoka kanda zingine pamoja na Dodoma, Mbeya, Mwanza, Arusha. Karibu sana. Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanahisa wote, naomba kwa idhini ya kichako tuwatambue wanahisa waanzilishi, wazee wangu wasimame humu ndani kwa niaba wengine. Hao ndo wameanzisha benki yetu ya CRDB. Asanteni sana. Mheshimiwa Rais, sasa niko tayari kutoa machache kwa niaba ya CRDB. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Paul Makonda, Mkuu wa Mkoa wa Arusha, akiwa anaongoza wakuu wa mikoa Kilimanjaro na Manyara ambao wapo leo hii. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Frederick Sumaye, Waziri Mkuu mstaafu, Mheshimiwa Sabaya ambaye ni mwenyekiti wetu wa chama cha CCM mkoa hapa Arusha, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya CRDB Dr. Alai, makamu mwenyekiti Profesa Neema Mori, katibu wa kampuni yetu ya CRDB John Rugambo, lakini nimemwona Mheshimiwa Waziri wa Fedha wa Zanzibar, nimemwona amefika, karibu sana. Nitambue uwepo kiongozi wangu ambaye alinipa baraka ya kuwa mkurugenzi mtendaji wa benki hii, Profesa Luoga, gavana mstaafu. Huyu ndo alinipa baraka za kuwa kiongozi. Natambua uwepo wako. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa mbunge lakini kiongozi na mwalimu wangu Dr. Kimei ambaye ni mheshimiwa mbunge lakini mstaafu, pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo letu Arusha Mheshimiwa Gambo, tambua uwepo wako. Mheshimiwa Rais, naomba nitambue uwepo wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa sababu ya muda viongozi mbalimbali waliopo, niseme asalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, napenda kuchukua fursa hii kipekee kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutupa afya njema ya kufika siku ya leo, siku muhimu kwa benki yetu ya CRDB na semina hii ya wanahisa. Kipekee Mheshimiwa Rais, nitoe shukrani za dhati kwako kwa kutupa heshima ya kipekee ya kuwa mgeni wetu rasmi. Mheshimiwa Rais, tumezoea kualika viongozi mbalimbali, lakini leo hii kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi, wafanyakazi wa benki yetu, wanahisa, umetupa heshima kubwa mno. Umetupa heshima kubwa mno. Kwanza umekuja jana, lakini cha pili umekuwa ni mdau katika semina wa kusikiliza mada tano. Kawaida ungefungua na kuondoka. Hii ni heshima kubwa kwetu kama benki. Tunakushukuru sana sana sana. Mheshimiwa Rais, nitumie fursa hii pia kutoa shukrani za dhati kwa viongozi mbalimbali ulioambatana nao wakiongozwa na mkuu wa mkoa wetu wa hapa Arusha ndugu Paul Makonda kwa kuungana nasi katika tukio hili muhimu la semina. Aidha, niwapongeze na kuwashukuru sana wanahisa na wageni waalikwa ambao wamekuja kushiriki nasi katika semina hii. Ni kweli imekuwa semina nzuri na wote tumejifunza mengi sana. Lakini haya yakiwa ni maandalizi ya mkutano wetu mkubwa wa kesho wa wanahisa. Mheshimiwa Rais, ni heshima kubwa sana kwetu kuwa na wewe hapa leo hii unapofuatilia na kuangalia semina hii. Ushiriki wako unaonyesha dhamira yako ya dhati katika kuimarisha ushirikiano kati ya sekta ya fedha na sekta mbalimbali na serikali katika kusukuma gurudumu la maendeleo. Wakati uliposhika hatamu mwaka 2020, nakumbuka tulipata wasaa wa kukaa na kukueleza utayari wetu wa kushirikiana na serikali yako, ukatufungulia milango na kutoa maelekezo kwa wasaidizi wako katika ngazi mbalimbali kushirikiana nasi katika kufikia malengo ya uchumi wa bluu. Nikupongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri unayoifanya, na niseme ushiriki wetu umetokana na jitihada zako. Ni katika dhamira ya utayari uliokuwa nao tokea mwanzo, lakini benki yetu ya CRDB imekuwa mdau muhimu katika maendeleo ya Zanzibar na Wazanzibari kwa kujenga ushirikiano wa kimkakati ambao umekuwa na manufaa makubwa. Mheshimiwa Rais, kuna usemi mmoja unasema, unayeokota naye kuni hakika ndiye utakayeota naye moto. Ni katika muktadha huo ambao umejengwa katika msingi wa ushirikiano, najivunia kusema kuwa benki ya CRDB imekuwa benki kiongozi katika kuwezesha uchumi wa Zanzibar kwa kufadhili miradi mbalimbali ya maendeleo, hususan katika kuwezesha wananchi kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo kwenye uchumi wa buluu. Pamoja na uwezeshaji huo ambao tumekuwa tukiifanya kama benki, lakini kwa pamoja tumeweza kutekeleza programu ya pamoja na programu moja mahususi kwa Zanzibar inaitwa Inuka na Uchumi wa Buluu, ambayo imeweza kuwafikia wajasiriamali wengi Zanzibar Kwa kupatia mitaji na nyenzo muhimu za kukuza biashara zao. Tunakushukuru sana sana, asante, na tutasema tuko tayari siku zote. Mheshimiwa Rais, tumekuwa pia na mashirikiano mazuri katika kusaidia kuimarisha ufanisi katika ukusanyaji wa mapato kupitia mifumo ya kidijitali ambayo tumeweza kuunganisha katika taasisi mbalimbali za umma ikiwemo mamlaka ya bandari na mifuko ya hifadhi ya kijamii ZSSF, ambao kwa hakika hawa ni wanahisa wetu wazuri. Kadhalika, benki yetu imekuwa mstari wa mbele katika kuchochea ujumuishi wa kifedha visiwani Zanzibar kupitia mifumo na mbinu mbalimbali za ubunifu ambazo zinasogeza huduma karibu zaidi na wateja na kuzingatia mahitaji yao mahususi. Mheshimiwa Rais, benki yetu kwa kauli yake inasema benki inayosikiliza, mengi tunayotoa yanatokana na mawazo chanya tunayopata kutoka wateja wetu. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Zanzibar tumeendelea kutoa huduma mbalimbali na benki yetu imejikita sana kwenye upande wa kidijitali, lakini sisi watu ambao tunaamini kabisa huduma inatakiwa muendee mteja alipo. Tuna matawi Unguja, tuna matawi Pemba, lakini tuna huduma mbadala ambazo zimetawanyika katika mitaa mbalimbali ya Zanzibar na hasa katika upande wa kidijitali. Nafurahi sana kwa ushirikiano ambao tunaopata kutoka katika serikali yako ya kutufanya tufanye vizuri zaidi. Mheshimiwa Rais, niseme tu benki yetu inaamini sana katika dijitali, na hili niwaambie wanahisa na Watanzania, mwaka huu tutakuwa ni mwaka wa kuunganisha huduma zetu za kampuni zetu tanzu nchini Burundi, nchini DRC na hapa Tanzania bara na visiwani, ambako Watanzania na wageni wote watapata huduma kidijitali pasipo kuuliza. Ina maana gani? Kwa wale ambao wanaweza kwenda Burundi miaka kipindi hicho, watakuwa na uwezo wa kufanya miamala mbalimbali na kuona huduma zao moja kwa moja kutokea wako Tanzania, lakini wanaweza kuziona Burundi. Na hii ndio falsafa ya benki yetu ya CRDB. Mheshimiwa Rais, wigo huu mpana unaonyesha ni kwa namna gani benki yetu imejipanga katika kuhakikisha wananchi na wageni wanaotembelea Zanzibar na nchi za jirani kwa ajili ya utalii na kwa huduma mbalimbali wanaweza kufanya miamala yao kwa urahisi, uharaka na usalama, jambo ambalo limekuwa chachu ya ujumuishi wa kifedha hapa nchini pamoja na maeneo tunakofanya kazi. Mheshimiwa Rais, ni kweli benki yetu na taasisi nyingine za kifedha zimekuwa zikifanya jitihada kubwa katika kuchochea uchumi wa kifedha, lakini ukweli ni kuwa mapokeo ya huduma hizi kwa kiasi kubwa yanatokana na hamasa ambayo umekuwa ukiitoa wewe binafsi na viongozi mbalimbali. Mheshimiwa Rais, hapa naweza kutoa ushuhuda kwa upande wa Zanzibar kwa jitihada zako kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu mbalimbali kwa kuviunda, kuvirasimisha, lakini kuvifungulia akaunti zao na kuviwezesha. Vikundi hivi vina zaidi ya watu 30,000 na kuongezeka, lakini jitihada hizi zimetokana na makusudi yako kama kiongozi kuelekeza ushirikiano wa karibu sana. Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa umekuwa ukisisitiza juu ya umuhimu wa matumizi ya huduma za kifedha, lakini pia umekuwa ukiongoza kwa vitendo, kwani nakumbuka wakati tukizindua huduma zetu za Albaraka, wewe ulikuwa ndio mteja wetu namba moja, na hata pale tuboresha huduma zetu na kuzindua kadi yetu ya Albaraka, wewe ndio ulikuwa mteja namba moja. Tukushukuruje Mheshimiwa Rais? Asanteni sana, tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mafanikio tunayoona leo kwa benki yetu yanatokana na ustawi wa kisiasa, mazingira mazuri ya kibiashara ambayo yamewekwa na serikali zetu ya Muungano pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja na ushirikiano wa kimkakati ambao tumekuwa nao. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na wewe Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kuongeza ufanisi katika nchi yetu, Kukuza diplomasia ya kiuchumi na kuongeza ukuaji wa uchumi wetu. Mheshimiwa Rais, diplomasia ya kiuchumi imekuwa hapa nchini na benki ya CRDB inaweza kuwa ni mdau mkubwa ambaye amefaidika kwa kiasi kubwa na diplomasia ya kiuchumi. Kutokana na mahusiano mazuri yaliyojengwa, benki yetu ya CRDB imekuwa na wadau wengi wa kimaendeleo duniani ambao wameongezea uwezo wa kufanya kazi zake na kukuza biashara zake. Mheshimiwa Rais, hatuna budi kuwashukuru kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Rais, hii imepelekea benki yetu kuwa na ukuaji endelevu wa mwaka hadi mwaka. Katika mwaka wa fedha 2023, benki yetu imepata faida baada ya kodi ya shilingi bilioni 423, ikiwa ni ongezeko la asilimia 21 kulinganisha na mwaka 2022, huku tukishuhudia ukuaji mkubwa katika viashiria vingine vya utendaji. Mheshimiwa Rais, mimi nafurahi sana kwa sababu ukuaji wa faida yetu umeendelea kufanya uwekezaji katika benki yetu kuwa imara zaidi. Na kwa mwaka 2023 benki yetu pamoja na mafanikio ambayo nimeyataja imeanzisha kampuni tanzu tatu. Ya kwanza ni DRC Congo, ya pili ni Insurance Company na ya tatu ni CRDB Foundation. Mheshimiwa Rais, haya huwezi kuyafanya bila kuwa na mtaji wa kutosha. Lakini haya ambayo tumeyafanya ni hakika ni mafanikio ambayo yatapelekea wanahisa wetu kuendelea kufaidika na uwekezaji wao. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa yote haya. Mheshimiwa Rais, ukuaji huu tunaendelea kuushuhudia hata mwaka huu ambapo matokeo yamekuwa mazuri zaidi. Hivi basi, tunaposherehekea mafanikio haya, hatuna budi kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa ushirikiano na mazingira mazuri ambayo si tu yanasaidia kukuza faida za benki bali pia uwekezaji kwa wanahisa unazidi kukua. Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha kuwa kunakuwa na ukuaji wa pamoja kwa benki yetu, na Mheshimiwa Rais, labda niseme thimu yetu ya mkutano wetu wa mwaka huu inaitwa ukuaji wa pamoja. Hii ina maana gani? Nakumbuka nilipoingia kwenye benki yetu mwaka 2018, wanahisa walisema tunataka kuona mafanikio, na mimi niliwaambia yajayo yanafurahisha. Ndio kauli yangu ya kwanza ambayo nilisema, japo nilisema nisipojua huko mbele tutapitaje, lakini nafarijika kwamba tumekuwa tunakuwa pamoja. Wanahisa kila mwaka wanafaidi uwekezaji wao ambao tunaona. Kwa hiyo sina budi kutoa shukurani sana kwa bodi ya wakurugenzi ya CRDB ikiongozwa na Dr. Al Haji Ali Lahai ambaye amekuwa msimamizi mzuri, na haya yote tunayosema ni busara za bodi member wetu wanaosimama kwa niaba ya wanahisa. Mheshimiwa Rais, katika kuhakikisha kuwa tunakuwa na semina hizi na tunakuwa pamoja, CRDB imejiwekea utaratibu maalum. Wa kwanza ni kuhakikisha kwamba tunajipambanua kwa tofauti na benki zingine, lakini cha pili tunafanya kazi tofauti na tunaofahamika. Katika hili tumefanya yafuatayo, Mheshimiwa Rais. Kwa mwaka huu kawaida, kabla ya kuja kwenye semina hii huwa tunakuwa na semina ya uwekezaji. Mwaka huu semina yetu imejikita katika kilimo. Tumeifanya hapo Dar es Salaam, lakini wakusanyika sana wawekezaji mbalimbali kuwaelezea fursa zilizopo na nini benki yao inaweza kufanya. Nashukuru sana siku hiyo alikuwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kama mgeni rasmi, lakini matokeo yake yamekuwa mazuri sana. Na kutokana na hilo, katika benki yetu vile vile, Mheshimiwa Rais, tumeanzisha kitengo maalum kinachoangalia sekta ya kilimo, kwa sababu tunajua ndio sekta mtambuka itakayofanya hii benki iweze kuwa imara zaidi. Mheshimiwa Rais, pamoja na hayo, leo hii tulikuwa na semina yenye mada tano. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana watu wa mada. Wametoa mada nzuri, lakini wamekuwa wanafunzi wazuri na wafasaha zaidi katika mada hii. Nirudie kushukuru sana uwepo wako wa kusubiri mada ziishe. Sisi umetupa funzo zuri kwamba kiongozi bado kujifunza siku zote, naye anaweza kujifunza, na imani kabisa Leo hii kuna machache utakuwa umeyajua Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nimalizie. Mheshimiwa Rais, tunajua una majukumu mengi sana, lakini mapenzi yako mema umetenga muda wa siku moja na nusu katika benki yetu ya CRDB. Umekuja jana, umekuwa nasi tangu jana, uko nasi siku ya leo. Kwetu hii tutaikumbuka. Na kweli kabisa naomba nikuahidi mbele ya bodi yangu, benki ya CRDB itakuwa ni mdau muhimu mkubwa wa maendeleo ya Zanzibar. Siku zote tunaomba tushirikishe na tutakuwa tayari kushirikiana na wewe. Asanteni sana na washukuru sana kwa kunisikiliza.
Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.